TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki hafla ya uapishwaji Rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema. Sasa wakati tukio hilo likiendelea, je, unafahamu uhusiano uliopo baina ya Tanzania na Zambia katika masuala mazima ya kiuchumi? Sikiliza hii. Zaidi ya asilimia 70 ya bidhaa ambazo Zambia inauza nje ya taifa hilo zinapita katika bandari ya Dar es Salaam na zina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4.99 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 11.6. Lakini pia jambo lingine la kufahamu ni kwamba asilimia 29 ya bidhaa ambazo Zambia inaingiza kutoka nje zinapita katika bandari ya Dar es Salaam na zina thamani ya dola za Kimarekani 2113 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 4.9. Mtazamaji, tunaangalia uhusiano wa kiuchumi uliopo baina ya Tanzania na Zambia. Bomba la mafuta la Tazama kutoka Dar es Salaam hadi Ndola nchini Zambia lililojengwa mwaka 1968 lina urefu wa kilomita 1710 na linabeba tani milioni 1.1 kwa mwaka. Hii inadhihirisha manufaa ya urafiki wa marais wa kwanza wa nchi hizi mbili, yaani Nyerere wa Tanzania na Kaunda wa Zambia, ambao walishiriki kuzijenga nchi zao. Ikumbukwe kuwa Zambia kama Tanzania ilikuwa kinara wa ukombozi wa Afrika ikihifadhi wapigania uhuru wa Afrika Kusini. Hii ilisababisha hujuma za mara kwa mara Zambia kutoka kwa makaburu hadi ikakwama kutumia bandari za Afrika Kusini. Kaunda na Nyerere wakaiomba China na ikakubali kujenga Tazara iliyokamilika mwaka 1975 na kuwa mkombozi kwa bidhaa za Zambia na hatimaye kukuza ushirikiano wa nchi hizi mbili. Na ndiyo maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongozana na timu pana ya kiserikali kwa ajili ya kupanua wigo wa mahusiano katika maeneo mengi kwa ajili ya kuenzi mahusiano ambayo pia yalijengwa kichama. Mheshimiwa Samia ameongozana na viongozi wa CCM kwa ajili pia ya kuimarisha mahusiano na chama kipya kilichoingia madarakani sasa hivi cha UPND. Hongereni wana Zambia kwa kupata rais mpya, hapana shaka kazi inaendelea.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.